Ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.
Kuu vya sheria ambavyo Muislamu anatakiwa kuishi kwa vyanzo hivyo. Yaani kila unachokifanya hakikisha kwamba kinatokana na vyanzo hivyo. Na kwa sababu sote hatuna uwezo wa kujua kila unachokifanya kimepatikanaje, ndio maana tunaridhika na kauli za wanaochuoni wetu ambao tunaamini kwamba hivi vitu wamevitoa ndani ya vyanzo hivyo. Lakini ni jambo lisilokuwa na ubishi kwamba Waislamu tuna ikhtilafu, tunakhtalifiana. Sasa tunapokhtalifiana tunafanyaje? Sasa kabla hatujajua tunafanyaje, kwanza tujue ikhtilafu ni nini na vyanzo vya ikhtilafu. Ni muhimu sana kujua vyanzo vya ikhtilafu. Kama vyanzo vyetu vya sheria ni Qur'ani na Sunna, ndio vyanzo vikuu. Ikhtilafu inatokea wapi? Katika maswali ambayo watu mara kwa mara wanauliza, utasikia mtu anauliza, kwani Mtume alikuwa madhehebu gani? Kwa maana anataka anajaribu kutengeneza akili yake kwamba haya madhehebu yamepatikana wapi? Sasa kama madhehebu, situfuate tu dhehebu la Mtume, hilo Mtume tujue dhehebu lake lipi, tufuate hilo. Sasa hili swala la madhehebu yamepatikanaje inaweza ikawa nalo ni somo jingine linalojitegemea, lakini tutajaribu kugusa tu kuonyesha ishara kwamba madhehebu yanazaliwa na nini. Ikhtilafu maana yake ni nini? Ndugu zangu, kwa lugha ya kawaida sana wanasema ikhtilafu ni kile kitendo cha kila mmoja kushika njia yake, ndio ikhtilafu. Yaani sisi tunatembea, lengo letu ni moja. Kwa mfano, kuna watu wanaweza wakatoka Dar es Salaam wanakuja kisiwani. Mmoja alipofika Mkata akala kushoto, mwingine akanyoosha. Hawa watu wamekhtalifiana kwamba huyu kashika njia hii, huyu kashika njia hii, lakini mwisho wa siku wanakuja kukutana kisiwani. Hii ndio maana ya ikhtilafu. Ikhtilafu ni kila mmoja kufuata mtazamo anaouona yeye unamfikisha kule kunakohitajika. Lakini sasa ikhtilafu, wanaoruhusiwa kukhtalifiana ni kina nani? Kwa sababu si kila mtu anaruhusiwa kukhtalifiana na mwenzake. Kwa sababu kama kukhtalifiana ni kila mmoja kushika njia yake, maana yake ni kwamba hao waliohtalifiana kila mmoja awe na uwezo wa kuishika hiyo njia. Kama wewe huna uwezo wa kushika njia ukaifuata peke yako, vipi utakhtalifiana na mwenzako? Kwa mfano, wewe umemchukua rafiki yako, sijui anatoka Pakistan, anatoka wapi, mnakuja kisiwani. Unafika sehemu wewe unapiga kona kwamba mimi bwana mimi siendi na huko, mimi naenda na huko. Wewe unaenda na huko wapi? Wewe unakujua unakokwenda ni wapi? Hivi ni kweli hapa sisi tunaruhusiwa kukhtalifiana? Huyu mmoja lazima amfuate huyu. Kwa sababu gani? Huyu ndiye anayejua njia, huyu mwingine hajui njia. Huyu anakhtalifiana vipi na huyu? Wazee wangu, si mnanielewa mantiki hiyo? Kukhtalifiana, si kila mtu anaruhusiwa kukhtalifiana na mwenzake katika dini. Katika dini ikhtilafu sio ya kila mtu. Ikhtilafu ni ya watu wanaoweza kukhtalifiana, na kuweza kukhtalifiana ni kule uwezo wa kuikamata hiyo njia na kuijua na kuweza kujua kuifuata.
Kwa sababu kukhtalifiana katika dini ni kila mmoja kufuata njia yake. Kwa mfano, Imam Shafi'i na Imam Abu Hanifa, kila mmoja kashika njia yake katika swala la kutenguka udhu mwanamume kwa kugusana na mwanamke. Abu Hanifa anasema mwanamume akigusana na mwanamke kwa hali yoyote udhu hauharibiki. Vinginevyo wakati wakigusana atokwe na majimaji yale, madhii yale. Akitokwa na hayo majimaji udhu utaharibika kwa sababu ya hayo majimaji yaliyotoka na si kwa sababu ya kumgusa mwanamke. Imam Shafi anasema mwanamume na mwanamke waliofikia umri wa utu uzima wanaoweza kuoana wakigusana ngozi kwa ngozi kwa hali yoyote udhu unaharibika. Imam Shafi kashika njia yake, Abu Hanifa kashika njia yake. Kwa sababu gani? Imam Shafi ana uwezo wa kushika njia na Abu Hanifa ana uwezo wa kushika njia. Sasa haiwezekani sisi Waislamu wa kawaida na sisi eti tunayo tunakhtalifiana, vinginevyo ikhtilafu yetu lazima ijengwe juu ya hawa waliohtalifiana. Bwana, katika ikhtilafu hii ya Abu Hanifa na Imam Shafi, mimi namfuata Imam Shafi. Kwa hiyo wewe uko mgongoni kwa Imam Shafi, na huyu asema mimi namfuata Abu Hanifa, huyu yuko mgongoni kwa Abu Hanifa. Sio kwa maana sisi tumekhtalifiana. Waliohtalifiana ni wale tunaowafuata. Hii ndio maana ya ikhtilafu kwanza. Yaani tuko kwenye maana ya ikhtilafu, kila mmoja kushika njia yake, na si kila mmoja anaruhusiwa kushika njia yake. Ikhtilafu katika dini, tunakhtalifiana kwenye vitu vya aina gani? Kwa sababu sasa hivi imekuwa ikhtilafu katika kila jambo tunakhtalifiana. Sio kila jambo tunaruhusiwa kukhtalifiana. Wanawachuoni wanatuambia ikhtilafu inaruhusiwa katika masala ya kisheria ambayo wanawazuoni waliotangulia kuanzia kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakukubaliana kauli moja katika masala hayo, na tutakuja kuona sababu mpaka wao wasikubaliane kauli moja. Masala ya kisheria au wengine wanasema masala ya kifikhi. Katika Uislamu sheria yetu inagawanyika makundi mengi, lakini makundi mawili makubwa. Tuna mambo ya kiitikadi au tunaita misingi ya dini, na tuna mambo ya kimatendo ya kifikhi ambayo ni vitendo vile tunavyofanya, mambo ya kiibada. Tunaporuhusiwa kukhitalifiana ni kwenye mambo ya kifikhi. Mambo ya kifikhi, tena mambo yenyewe ya kifikhi sio pia kwenye misingi. Kuna masala ya imani, maswala ya tauhidi na ushirikina, huko hakuna ikhtilafu. Ukiona kuna ikhtilafu, ukiona watu waleta ikhtilafu, hawa watu wanaleta fujo. Ikhtilafu katika, hakuna mtu anaweza kusema kwamba leo kuna mtu anatetea ramli kwamba ramli inafaa. Hii sio ikhtilafu. Mtu leo anatetea hirizi kwamba inafaa. Mtu anasema kwamba mwanamke anaweza kumroga mumewe. Hii sio ikhtilafu. Ikhtilafu ni kwamba je, bismillah kuisoma kwa sauti kwenye swala inafaa ama haifai? Hii ni ikhtilafu, inaruhusiwa. Mambo ya kisheria ndani ya ibada tunazozitekeleza. Lakini pia hawezi mtu akaja akasema kwamba swala tano tunaswali rakaa mbili mbili. Kwamba kuna watu wanasema swala zote watu wanaswali tu rakaa mbili mbili, hakuna rakaa nne nne. Hii pia sio ikhtilafu, hii ni fujo tu. Kwa sababu gani? Waislamu wote wamekubaliana kwamba swala tunazotakiwa kuswali ni tano, na kila swala ina idadi ya rakaa zake ambazo zimethibiti tokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, swala ni katika ibada, masala ya kifikhi, lakini ndani ya masala haya ya kiibada kuna misingi ya zile ibada. Huwezi kuja kusema kwamba leo swaumu Kuna wanawachuoni wengine saumu ya Ramadhani wanasema ni sunna. Yaani wengine wanasema faradhi, wengine wanasema ni sunna. Hakuna neno hilo. Hiyo sio ikhtilafu. Lakini ndani ya saumu kuna masala ambayo watu wanakhtalifiana. Mwanamke mjamzito ameacha kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, wakati wa kuja kulipa analipaje? Wanawachuoni sasa wanakuja hapo sasa. Haya masala ya ndani ya kifiqhi, yale wanaita furu, mambo ya kisheria madogo madogo ya kukamilisha ile ibada. Kuna wanaosema kwamba mwanamke mjamzito ambaye amefungua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku ya kulipa tunamwangalia alifungua kwa ajili gani? Alifungua akiogopea afya yake au akiogopea afya ya mtoto wake? Wanasema aliye kama amekusudia kuacha kufunga kwake kwa kuogopea afya ya mtoto wake, huyo atalipa saumu na atatoa kibaba. Lakini kama ameacha kufunga kwa sababu ya kuogopea afya yake yeye mwenyewe, huyo atalipa saumu tu, hatolipa kibaba. Hili ni kundi moja la msimamo huo. Kundi la pili nasema hapana, mwanamke mjamzito akiacha saumu atalipa tu, hakuna habari ya kibaba. Ameogopea nafsi yake, amejiogopea, ameogopea mtoto wake, yote ni moja, atalipa saumu tu, hakuna kibaba. Hakuna ushahidi wa kisheria wa moja kwa moja unaosema mwanamke tumlazimishe alipe kibaba, kwa sababu aya ya Qur'ani inasema atakayekuwa mgonjwa au akiwa safarini afungue, atakuja kulipa siku zijazo. Mwanamke mjamzito na mwanamke mnyonyeshaji anayemnyonyesha mtoto wake, hawa wameunganishwa na kipengele cha mgonjwa. Kwa hiyo kama wameunganishwa na kipengele cha mgonjwa, mgonjwa akifungua siku akilipa anafanyaje? Si analipa tu. Analipa tu. Na mwanamke naye mjamzito akifungua au ananyonyesha akifungua, akija akilipa analipa. Hii habari ya kibaba mmeitoa wapi? Watu wanakhtalifiana ndani ya sheria, sio kwenye msingi wa ibada yenyewe. Kwa hiyo ikhtilafu lazima ziangaliwe, ikhtilafu zetu ziko wapi? Sasa hizi ikhtilafu za kwenye sheria ndogo ndogo za ndani, hizi ni ikhtilafu zinazoruhusiwa Waislamu kukhtalifiana, na hizi ndizo zilizozaa madhehebu. Madhehebu haya manne yamezaliwa na ikhtilafu hizi. Ikhtilafu Imam Shafi na Imam Ahmad na Imam Malik na Imam Abu Hanifa hawakukhtalifiana katika masala ya shirki na tauhidi. Wote msimamo wao kwenye shirki na tauhidi ni mmoja. Hakuna aliyesema kwamba ramli ni halali, kwa sababu hadithi ya Mtume iko wazi, wala haina vipengele vya kuleta ujanja ujanja. Man ata arrafan au kahinan wasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Maneno wazi. Hapa ikhtilafu inakujaje? Yoyote atakayemwendea mpiga ramli, mpiga bao, na akaenda kumuuliza jambo na akamsadikisha kwa jambo alilomwambia, basi amekufuru kile kilichotumwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo kama haya ya msingi, mambo kama haya ya msingi hakuna ikhtilafu. Inatokea tu kuna mtu anakosea, pengine kwa tafsiri isiyokuwa sahihi, anarekebisha, na humu ndio tunaambia jamani, hapana, hii sivyo, hii sivyo, watu wanajadiliana, sivyo vipi? Tunashikana, haina shida, tunashikana mpaka tunafikia mwisho. Hata maimamu hawa hayo ya madogo madogo pia sio kwamba waliachana hivi hivi, watu walishikana. Kwa nini wewe unasema hivi? Kwa nini unasema hivi? Mpaka watu wanafikia hatua kwamba wakati wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulitokea watu wanaitwa Khawarij. Wakati wa Ali bin Abi Talib, Khawarij wakakataa kumfuata Imam Ali, wakamkataa kabisa, wakajitenga, wakawa na mipango yao na viongozi wao na nini. Imam Ali akamtuma Abdullah bin Abbas, akamwambia nenda kazungumze nao wale watu, kazungumze nao uwaondolee shubha walizokuwa nazo. Shubha ni vitu kama hoja, lakini sio hoja. Kuna vitu vinamshawishi mtu kuona kama aliposimama ni sahihi kwa sababu ya lakini wanaita sio dalili, ni shubha. Wala walikuwa na shubha tu. Ibn Abbas akaenda Akaenda akakaa na wale kundi kubwa, watu zaidi ya yani maelfu, karibu wengine wanasema karibu 8,000, 10,000, 10,000 na ngapi sijui, watu wengi. Yule bwana akakaa nao, akaleta viongozi wao hoja kwa hoja, likarudi kundi kubwa, watu kama 8,000 hivi, wakaacha msimamo wao, kwa maana walikuwa wana shubha tu, wamegundua kwamba walichoambiwa ni haki. Na inasemekana pia Imam Ali mwenyewe aliwafuata waliobaki na akapambana nao kwa hoja, akawarudisha wote. Alafu baadaye ikaja shubha nyingine, wengine wakatoka tena, na hilo grupu linaendelea, nafikiri mpaka leo bado lipo, la wanaitwa makhawarij. Kwa maana hiyo Waislamu wanaweza wakakosea, na kukosea kwa Muislamu haina maana kwamba akikosea ndio hafai. Inawezekana kakosea kwa sababu ya taawili. Taawili ni tafsiri isiyokuwa sahihi. Mtu anaweza akaleta tafsiri sehemu akahisi kwamba yuko sahihi, kumbe amekosea. Akifahamishwa na mwenzake anazinduka, anakaa sawa. Tatizo tulilokuwa nalo sisi sasa hivi, hakuna mjadala ambao lengo lake ni kuonyeshana watu haki au kuondosha batili iliyoingia kwenye jamii. Sisi tukiingia kwenye mijadala na minakasha ni kuonyeshana mapambano, nani zaidi. Ndiyo maana hakuna anayesema da, nimegundua nilipokaa sio sawa sawa. Hakuna anayesema hivyo. Watu watapambana mpaka dakika ya mwisho. Mwisho mtu akasema bwana, kama ni motoni acha nikaingie. Ndio kauli ya mwisho, anakuambia kama ni motoni acha nikaingie. Sisi tuko kwenye kutafuta haki. Kama kweli mnakasha lengo lake ni kutafuta haki, tutafika, na si lazima mtu akubali. Inawezekana wewe ulivyomfahamisha haki bado hajaona, bado anajiona bado yeye yuko kwenye haki. Inaruhusiwa. Si yeye bado hajaona, yeye anachotakiwa kufuata ni haki. Hajaiona haki unayomwambia wewe. Inawezekana pengine hujaweza kueleza vizuri au shubha zake hujazijibu. Wewe unataka atoke tu kwa kusikia? Hawezi kutoka tu hivi hivi. Lazima umkinaishi. Ukiona leo hukumkinaisha kwa mbinu hii, tafuta mbinu nyingine ukijiamini uko kwenye haki, lakini na wewe msikilize. Mlishuhudia hivi karibuni mdahalo uliofanyika Mombasa, mdahalo wa Barazanje. Midahalo kama ile wakati mwingine hata kuingia so kweli haina faida, ni kupoteza mali za Waislamu, kupoteza muda wa Waislamu, kwa sababu pande zote mbili, hata ukiangalia maneno watu wanayoyatumia huioni dalili kwamba hawa watu wanataka kuonyesha haki. Huioni dalili. Mtu akwambia leo anapambana na underdog. So wewe underdog ya nini tena? Wewe unakuja kwenye dini, unataka kuwafahamisha watu haki. Unasema kwamba mimi nilijua nakuja kukutana na first 11, kumbe nakutana na watoto wadogo. Ya maneno maana yake ni nini? Hivi kweli wewe umekuja kuthibitisha haki? Wewe kweli hawa watu unawaonea huruma ambao wameikosa haki? Kwa sababu moja katika vitu ambavyo Muislamu anatakiwa aviweke kwenye nafsi yake ni kumuonea huruma mtu anayemuona kwamba yuko kwenye upotevu. Wewe unamwona mwenzako kafuata njia sio sahihi, unatakiwa cha kwanza ni kumuonea huruma. Huyu ni Muislamu mwenzako. Sasa huruma kweli inazaa maneno kama haya? Kwa hiyo lazima tujue ikhtilafu ni nini na ikhtilafu inazaliwa na vitu gani. Vitu ende haraka haraka. Kuna sababu za ikhtilafu, naomba niingie huku moja kwa moja. Sababu za kukhtalifiana katika dini. Kuna vitu vingi ambavyo wanawachuoni wanavitaja kama sababu za watu kuingia kwenye ikhtilafu. Ndio ile tulilosema kwamba Muislamu anaweza akapata tabu kwamba sasa Uislamu sisi tuna Qur'ani na Sunna, ndio misingi yetu mikuu. Ikhtilafu inatokea wapi? Sasa ikhtilafu inatokea hapa. Sababu ya kwanza kabisa ni wanaita adamu litilai ala alhadith. Sababu ya kwanza ni upande mmoja kutoijua au kuiona hadithi iliyoonekana na upande wa pili. Yanakuja masala katika dini Yanatufikia sisi au yanawafikia Waislamu, masala yale mimi nayapata, sijui hadithi yoyote inayozungumzia masala haya. Hadithi ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye Qur'ani hakuna, kwa sababu ikiwa kwenye Qur'ani itajulikana wazi wazi. Kwenye mafundisho ya Mtume mimi sina, si kila nikiangalia katika mafundisho ya Mtume ninayojua mimi sina. Kinachofanyika ni nini? Mimi natumia kiasi, nafanya ijtihadi kutafuta hukumu ya haya masala kwa njia sasa za kimsingi, misingi ile ya dini. Kumbe mwenzako anayo mafundisho ya Mtume ya moja kwa moja yanayozungumzia masala haya. Yeye kuna moja kwa moja anasema hapo Mtume kasema 1 2 3. Wewe huna hiyo. Kwa hiyo wewe unayo huku unasema 1 2 3. Pengine unachokisema wewe kwa ijtihadi yako kikatofautiana na yale ambayo yamepokelewa kwa Mtume moja kwa moja. Hapa mwanzo lazima ikhtilafu itokee. Aliye na mafundisho ni tofauti na asiyekuwa na mafundisho. Na hii kwa nini imetokea hivi? Wakati huo wa nyuma mafundisho ya Mtume yako kwenye vichwa vya watu, kwenye vifua watu wamehifadhi. Hakuna vitabu ambavyo vimeandika, hakuna mtandao. Sasa hivi unaweza kuingiza tu neno chap kwenye mtandao ikakuletea hadithi, hakuna wakati huo, iko kwenye vichwa vya watu. Huyo aliye nayo hadithi yuko Arusha, wewe uko Tanga, hakuna gari, hakuna simu, hakuna, utawasiliana naye vipi? Kwa yule masala yale yamemjia, ametoa hadithi ya Mtume, asema hukumu yake ni hii, Mtume kasema hivi na hivi. Wewe uko Tanga, amekuja masala yale yale, yule mwenzako hujamsikia wala hujajuana naye. Wewe naye ukaangalia hadithi huna, ukatafuta kwenye misingi ya Qur'ani na Sunna, ukasema hii bwana itakuwa hukumu yake ni hii. Hukumu yako na yule ikatofautiana, kwa sababu wewe umehukumu bila hadithi, mwenzako amehukumu na hadithi, mmekhtalifiana. Hiki ni moja katika vyanzo vya ikhtilafu. Hii ilikuwa sana wakati huo wa nyuma, sio sasa hivi. Sasa hivi hadithi zipo. Lakini kipengele cha pili ambacho hiki ni muhimu sana watu kufahamu, na hiki ndicho ambacho kimetawala sana kwenye ikhtilafu za maimamu hawa. Maimamu hawa wanne na wengineo wale maimamu wakubwa. Hadithi ipo anaijua, lakini yeye ana mashaka nayo. Anasema hii hadithi sikubali. Sababu ya pili, ashaku fi thubut alhadith, kuwa na mashaka katika kuthibiti hadithi. Hii hadithi kweli inatoka kwa Mtume? Inawezekana imamu fulani akaiangalia hadithi, akaangalia na ule mtiririko wake, akasema hiyo hapana, mimi sikubali. Mwingine akaiangalia akasema mimi hii naikubali kwa sababu watu wake mimi nawafahamu na najua wakoje. Wanakhtalifiana kwa sababu gani? Huyu ataifanyia kazi hadithi hii, huyu ataiacha hadithi hii. Hawa watu lazima watatofautiana katika hukumu ya jambo hilo. Na hili jambo wasema wanawachuoni wanasema limetokea sana wakati wa Abu Hanifa. Abu Hanifa alikataa hadithi nyingi sana. Kwa sababu gani Abu Hanifa alikataa hadithi nyingi? Abu Hanifa alikuwa Iraki. Iraki ilikuwa ni mji unaoongoza kwa uongo na uzushi. Wazushi walikuwa ni wengi mno. Imamu Abu Hanifa kwa ajili ya kuhifadhi dini ya Allah hakukubali kila hadithi anaoletewa. Alikuwa na masharti magumu sana katika kupokea kwamba hii kweli ni maneno ya Mtume. Kuna masharti yake kayaweka, lazima yakamilike. Hayakukamilika, kwamba baki na hadithi yako, mimi nitatumia kiasi. Na ndio maana madhhabu ya Abu Hanifa ikaitwa madhhabu ahli rai, madhhabu ya watu wanaotumia akili kwenye misingi iliyomo ndani ya Qur'ani na Sunna. Imam Shafi, haya masala tunayozungumza haya ya kutenguka udhu, ziko hadithi ambazo zinazungumza masala ya kwamba mtu hawezi kuharibikiwa na udhu kwa kugusana na mwanamke, na hadithi zimetolewa na wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha kwa mfano, Bibi Aisha anasema Mtume alikuwa anatoka, alikuwa anawabusu wake zake akiwa na udhu, tena akiwa amefunga, na wala hachukui tena udhu, na wala halikuwa haisabu kwamba somo yake imeharibika. Kwa hiyo kumbusu mkeo udhu hauharibiki wala saumu haiharibiki. Sasa mtu akimbusu mkewe anambusu wapi? Mtu ambaye mtu kambusu mke wake amembusu wapi? Kambusu kwenye mgongo, kwenye gauni? Haiwezekani, ima kwenye shavu ama kwenye mdomo.
Sasa kweli Mtume atakuja na kitambaa kwanza, aweke kitambaa kwenye shavu la mkewe alafu ndo abusu? Kwa hiyo hii hadithi wanawachuoni wakasema mwanamke akigusana mwanamume udhu hauharibiki. Imam Shafi anasema hadithi ya Aisha ingesihi kwangu ningesema kama wanavyosema wenzangu. Ala, kumbe Imam Shafi sio kwa maana hii hadithi hajaiona, lakini kwake yeye hajaikubali, hakuikubali. Vigezo vya kukubali hadithi hii kwake havikupatikana, kwa hiyo akaiacha. Lakini anasema ingeswihi hiyo hadithi, basi yeye angeichukua hadithi hiyo. Upande wa pili sasa wanatulazimisha sisi wafuasi wa Imam Shafi. Imam Shafi si kwamba anaipinga hii hadithi moja kwa moja, yeye tu anasema haikuswihi kwake, na kama ingeswihi angeifuata. Tunathibitishiwa sasa kwamba hadithi hii imeswihi. Na Imam Shafi katika maneno yake ambayo yapo mpaka leo yameandikwa, anasema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi ikiswihi basi hayo ndiyo madhehebu yangu. Imam Shafi anasema hadithi yoyote ikipatikana imeswihi kutoka kwa Mtume, watu wamethibitisha kwamba ni hadithi ya Mtume, basi hiyo hadithi ndiyo madhehebu yangu mimi. Maana yake ni kwamba Imam Shafi ingawa hii hadithi hakuifanyia kazi wakati wa hai wake, lakini haya ndiyo madhehebu ya Imam Shafi kwamba mwanamke akikugusa udhu hauharibiki. Lakini wengine bado wanabaki pale pale kwamba hapana, Imam Shafi tunajuaje kwamba hao waliothibitisha hadithi Imam Shafi amekubaliana nao? Hata angekuwa hai angekubaliana nao. Kwa hiyo bado inabaki, maadamu ni msimamo aliujenga Imam Shafi upo mpaka leo. Kuna ambao wanauacha kwa sababu hiyo kwamba hadithi imeswihi, kuna ambao wanabaki nao. Ikhtilafu inatokea katika masala kama hayo. Lakini pia kuna swala la kusahau hadithi. Mtu anaweza akawa ameijua hadithi alafu akaisahau. Katika mambo mengine yanayopelekea ikhtilafu ni kutofautiana ufahamu. Kutofautiana ufahamu. Inakuja hadithi moja watu wote wameikubali, au aya kabisa, inakuja aya inaeleza jambo moja na watu wote wanakubali kwamba hii aya ndio imekuja kuzungumza jambo hili. Lakini je, sote tunafahamu ufahamu mmoja katika hili jambo lililozungumzwa hapa? Na ufahamu nao pia una vigezo. Hao wanaosema kwamba wametofautiana ufahamu, sio kwamba wametofautiana kwa matamanio tu, bana hiyo mimi sitaki, mimi nataka hivi. Ni vigezo, kila mmoja anaangalia vigezo vyake. Nitawapa mifano kama miwili mitatu hivi. Itambara li wapi? Kuna hadithi inaitwa, kuna watu wanaita hadithi ya Bani Quraidha, imekuwa maarufu kwa jina hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba wake akiwa vitani na baadhi ya watu ambao walikuwa wanapingana na Uislamu. Kuna watu wanaitwa Bani Quraidha, ni Mayahudi, walikuwa na ahadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kulindana, ya kuishi kwa amani bila kuchokozana, bila nini. Bani Quraidha wakavunja ile ahadi, wakawasaidia maadui wa Mtume kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipomalizana na wale, akawaambia masahaba wake, ilikuwa inakaribia alasiri, akasema la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha, yoyote asiswali alasiri ila kwa Bani Quraidha. Kwa sasa tumemaliza, tunawafuata Bani Quraidha, tukaswali alasiri kwao. Haya maneno yako wazi, ni hadithi moja tu. Masahaba safari, watu wakaanza safari, watu wako njiani, alasiri ikaingia, bado watu wanapiga farasi tu mpaka alasiri inataka kutoka. Wakaambia jamani, alasiri inatoka hii. Kuna kundi linasema Mtume kasema kwa Bani Quraidha, sisi tu mpaka kwa Bani Quraidha. Sasa hapana, sisi bwana tunaswali bwana. Mtume hakukusudia hilo, Mtume kakusudia tufanye haraka twende kwa Bani Quraidha.
Maadamu alasiri natoka, sisi tunasimama tunaswali. Kundi likasimama wakaswali, kundi likasema sisi hatuswali, tunaenda kwa Bani Qurayza, tunaenda kuiswali kwa Bani Qurayza. Wakaenda kule wakafika magharibi tayari imeingia, wakaiswali alasiri nje ya wakati wake. Hawa wakaiswali alasiri ndani ya wakati, lakini wamekwenda kinyume na kauli ya Mtume. Alisema swala kwa Bani Qurayza. Mtume alipokuja wakamueleza kama tulivyosema, ijtihadi ya masahaba ilikuwa inaishia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alivyoelezwa hakuwagombesha wale wala hakuwagombesha hawa, wote akaona wako sawa. Wako sawa vipi vitendo viwili tofauti? Hivi maelekezo ya Mtume yenyewe yalikuwa yametoa gap ya kila mmoja kufahamu tofauti na mwenzake. Sisi tumepewa kila Mwenyezi Mungu, akili haziwezi kuwa yani zikaungana katika kila kitu. Kuna vitu vitakuja lazima akili zetu zitatofautiana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakubalia walioswali alasiri wakati wa magharibi, alikubaliana na waliosimama njiani wakaswali ya alasiri. Hawa wamekhtalifiana kwa sababu gani? Kwa sababu ya ufahamu. Mfano wa pili, maswahaba wawili imefika wakati wa swala, hakuna maji, wakatayammam, wakaswali, wakamaliza swala. Walipomaliza swala maji yakapatikana. Mmoja akachukua tena udhu akaswali tena. Waliporudi kwa Mtume, ambaye Mtume, imetokea hivi na hivi. Mtume akasema, wewe yule ambaye aliswali kwa tayammum alafu hakurudia, akamwambia anta asabta sunna, wewe umepatia sunna. Na wewe mwingine akamwambia lakal ajru marratayn, wewe umepata malipo mara hizi mara mbili, umepata malipo yale uswali na tayammum, umepata malipo ya kuswali na udhu tena. Maana hawa pia wametofautiana ufahamu. Si tunaelewana? Mifano ni mingi sana, mifano ni mingi sana ya watu kutofautiana ufahamu katika maelezo ya kisheria. Swala ya safari, kuna swali katika fikra linaulizwa, je, swala kupunguza swala ukiwa safarini ni lazima ama ni ruhusa? Watu wamekhtalifiana. Kuna kundi linasema ukiwa safarini lazima upunguze swala, uswali rakaa mbili mbili, hamna kuswali rakaa nne ya dhuhuri, lazima uswali rakaa mbili. Wengine wanasema hapana bwana, ile ruhusa tu imetolewa na Uislamu, Mwenyezi Mungu kaitoa ruhusa yake. Kwa hiyo anayetaka kuitumia aswali rakaa mbili aswali, anayetaka mimi nitaswali nne aswali, haina shida. Ikhtilafu hiyo, ikhtilafu hii imeletwa na nini? Ikhtilafu hii kwa kiasi kikubwa na hadithi tu moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn Khattab alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, huo wakati wa nyuma tulikuwa tunaogopa, tulikuwa madhaifu, tukitembea huku tuna wasiwasi tunaweza tukavamiwa, ndio maana tukaruhusiwa kupunguza swala, tunaswala rakaa mbili mbili. Sasa hivi tunamuogopa nani sisi? Watu wanatuogopa sisi. Mtume akasemaje? Anasema dhalika sadaqatullahi faqbalu sadaqatahu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwambia hiyo ni sadaka ya Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, ikubalini sadaka yake. Hiyo ya kupunguza swala ni sadaka Mwenyezi Mungu kaitoa kwa waja wake, kubalini sadaka ya Mola wenu. Ufahamu unakuja hapa sasa. Hadithi mbona iko wazi? Yani hadithi ni moja na Mtume kasema hiyo sadaka, kubalini sadaka yake. Wanatofautiana nini? Hawa wanaosema kupunguza swala ni lazima ukiwa safarini, Mtume katoa amri, amesema ikubalini sadaka ya Mwenyezi Mungu. Ikubalini sadaka ya Mwenyezi Mungu ni amri ya Mtume, na Mtume haruhusiwi kupingwa amri yake. Wanaosema kupunguza swala ni ruksa, sio lazima, pale Mtume aliposema tilka sadaqatullah, hiyo ni sadaka ya Mwenyezi Mungu. Kama sadaka, kwa kuna lazima kupokea sadaka? Angalia ufahamu ulivyotofautiana. Kuna watu walishika kipengele cha sadaka, kuna watu wakashika kipengele cha amri. Maelezo ni mamoja, hadithi ni moja, lakini ikhtilafu imekuja kwa sababu ya ufahamu. Kila mmoja kafahamu alivyofahamu na kila mmoja kashikamana na vile alivyofahamu. Mifano ya kipengele hiki ni mingi sana, na hizi ndizo ikhtilafu zilizojaa kwenye fiqh ya Uislamu.
Ikhtilafu zile za ambazo haziruhusiwi ni maeneo machache na haziko kwenye fiqhi nyingi. Nyingi ziko kwenye mambo haya msingi ya dini yetu ambayo watu wanatakiwa kuwa makini katika kuyaangalia. Hizo kwa uchache ndio sababu zinazopelekea watu kukhtalifiana katika dini. Lakini katika vitu ambavyo vya ziada kuna mambo ya kilugha. Na tunafahamu sote kwamba sheria yetu imekuja kwa lugha ya Kiarabu. Na matamko ya lugha ya Kiarabu ni matamko ambayo yana vurugu nyingi sana. Sasa katika moja katika vitu vinavyoguswa kwenye lugha ya Kiarabu kuna matamko yana ushirikiano wa maana. Yaani neno moja linaweza likawa na maana mbili tofauti na zote ziko katika eneo moja. Kwa mfano, masala ya eda, kuna neno linaitwa qur katika lugha ya Kiarabu. Qur'un kwa wao au kwa hamza, qur'un. Mwanamke akiachwa anatakiwa akae vipi? Akae hedhi tatu au akae tahara tatu? Kuna tofauti kubwa kati ya tahara tatu na hedhi tatu. Lakini ukiziangalia zote zinaishia sehemu moja. Ndio hiyo wanaita ni ikhtilafu lafdhi. Ni ikhtilafu ya matamko tu. Neno qur'i katika lugha ya Kiarabu ni tahara. Mwanamke baada ya kumaliza hedhi anaitwa ameingia kwenye qur'i. Sawa? Neno qur'i ni hedhi yenyewe. Mwanamke akiingia kwenye hedhi anaambia huyu ameingia kwenye qur'i. Kwa hiyo neno qur'i lina maana ya hedhi, lina maana ya tahara. Sasa Mwenyezi Mungu aliposema wanawake wasubiri qur'i tatu, alikuwa na maana gani? Alikuwa na maana ya hedhi tatu au tahara tatu? Watu wanakhtalifiana hapo. Kuna wanaoshika maana ya kwanza, kuna wanaoshika maana ya pili. Na matamko ya neno kwenye lugha ya Kiarabu yapo mengi. Na pengine mifano mingine ikiingia tutaambiana huko baadaye. Lakini pia kuna ikhtilafu ya qiraat. Katika Qur'ani kama tunavyofahamu, moja katika vitu tunavyoambiwa, Qur'ani ina usomaji wa aina 10 ambazo hizi zinaitwa qiraati. Kuna 7 zile ambazo ni mutawatir ambazo watu wamekubaliana nazo zote, alafu kuna 3 za nyongeza ambazo zimepokewa kwa baadhi ya watu. Usomaji wa Qur'ani kuna aina 10. Kuna mtu hapa anaweza akaja akasoma Qur'ani mkasema huyu Qur'ani ya wapi? Hamjawahi kusikia. Lakini ni qiraa kilichothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata hivi viraa hivi vinaweza vikasababisha ikhtilafu katika masala ya kifiqhi. Kwa mfano, kuna masala hii tunazungumzia ndani ya Ahli Sunna wal Jamaa bila kuangalia upande mwingine. Swala la kuosha miguu katika udhu au kupaka miguu. Kuna qiraa kinasema kwamba aya udhu nasemaje? Idha kumtum ila salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum. Kuna kiraa kinasema wa arjulikum kwa kasra. Kuna arjula na arjuli. Kuna wanaosema wa arjulikum, kuna wanaosema wa arjulakum. Hiki ni moja katika viraa ambavyo vipo katika. Sasa japokuwa hapa hakuna ikhtilafu kubwa kwa wanawachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa, ni kwamba hata wanaosoma arjulikum, kundi kubwa linasema pamoja na kusema wa arjuli bado ni kuosha, sio kupaka. Lakini kuna wachache wanasema kupaka kwa sababu hii wanaiambatanisha wamsahu biruusikum, Pakeni vichwa vyenu na mpake vichwa vyenu kwenye udhu, wa arjulikum, na mpake. Ukitia kasra maana yake na mpake miguu yenu, lakini ukitia fatha itakuwa inarudi kule faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum waghsilu arjulakum. Inarudi arjula na sio arjuli. Kama tulivyosema kwamba ikhtilafu kwa Ahlusunna wal Jamaa ni ikhtilafu dhaifu sana iliyopo katika masala haya. Swala la kuosha ndio swala ambalo ni muttafaqun alayhi, kuosha miguu katika udhu na wala sio kupaka. Kwa hiyo qiraat, visomo vya Qur'ani pia vinasababisha ikhtilafu katika masala ya kifiqhi. Ndugu zangu, nimejaribu kuyazungumza haya maneno kwa lugha ya kawaida sana, lakini ningekuwa na hao wenzangu peke yetu kuna lugha isingekuwa hii, ingekuwa tofauti kidogo. Lakini kwa najaribu kukusanya ili sote tuende pamoja. Lengo ni kujaribu kuonyeshana haya masala ya ikhtilafu yalivyo katika dini, na kwamba si masala ya kutufanya sisi sasa tunaanza kupigana mapande na tunaanza kuwapa watu mwanya. Kuna watu wanatafuta huo mwanya waweze kutuvuruga, waweze kuingia katikati yetu. Sasa ni sisi namna gani tutazitengeneza ikhtilafu zetu, kwa sababu kuziondoa haiwezekani. Hakuna mwenye uwezo wa kuondosha ikhtilafu hata mmoja, ziwe zile zinazoruhusiwa na hata zisizoruhusiwa, bado uwezo wa mtu kuziondoa kabisa ziwe hazipo, hakuna. Lakini tunazizungumzaje ikhtilafu zinazokubalika? Tunazizungumzaje ikhtilafu zisizokubalika? Tunazizungumzaje? Tukizingatia sisi tunaingia kimsingi kwenye grupu moja la Ahlu Sunnati wal Jamaa. Hiki kitu lazima watu wakiangalie. Kuna midahalo mingine ukitazama wallahi inasikitisha sana. Mimi wakati ule nilifuatilia ule mdahalo wa Mombasa sana, wakati unaandaliwa, mwanzo kabisa kikao cha maandalizi ya mdahalo, upande wa kwanza unasema sisi Ahlu Sunna wal Jamaa tumekaa na wenzetu masufi. Sikizeni lugha, eh? Sisi Ahlu Sunna wal Jamaa tumekaa na wenzetu masufi kujadili namna ya kuweka utaratibu wa mdahalo wetu. Spika ikienda kule anasema sisi Ahlu Sunna wal Jamaa tumekaa na wenzetu mawahabi ili kujadili mdahalo utakaokuja siku fulani. Sasa hapo unasema kumbe sisi tuna kitu ambacho tunashirikiana. Sisi huku tumekubali kwamba sisi na Ahlu Sunna wal Jamaa, lakini wenzetu tunawaita masufi, na wenzetu nao wanajiita Ahlu Sunna wal Jamaa, wanatuita sisi mawahabi. Aha, ilikuwa tunatakiwa kwanza tuanze kujadili Ahlu Sunna wal Jamaa ni kina nani. Ilikuwa tuanzie hapo, sisi ni akina nani na nyinyi ni akina nani. Kwanza hiyo nukta tuimalize. Tukiimaliza hiyo ndio sasa tutakuja kwamba sasa tunajadili kama kina nani. Sasa hawa wanaita wenzao masufi, hawa wanaita wenzao mawahabi, alafu kila upande wanajiita Ahli Sunna wal Jamaa. Ahli Sunna wal Jamaa ni kina nani? Maana yake ni kwamba ndugu zangu, sisi ni Ahlu Sunnati wal Jamaa, lakini kuna vidude dude vimeingia katikati mpaka tunapeana majina tofauti. Hebu haya majina tuyaondoshe, tubaki kwenye Ahli Sunna wal Jamaa, alafu turekebishane katika yale makosa, na turekebishane kwa ukweli kabisa, na kwamba mwenzako ni kwamba kwa sababu naye anaitwa ni Ahli Sunna wal Jamaa haimaanishi kwamba hawezi kukosea, haimaanishi kwamba hawezi kufanya kosa kubwa pengine likamtoa kwenye hiyo misingi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Anaweza kutoka, lakini bado ukimsemesha, hebu msemeshe kama mwenzako kwamba ni Ahli Sunna wal Jamaa kama wewe, lakini bwana, kwa hili unakokwenda siko, hebu rudi. Na kuna watu hii kwamba wale masufi wale mawahabi, kuna watu ndio wanaopandikiza hili. Wako watu kila wakizungumza Wanasema sisi tunazungumza na Ahlu Sunna wal Jamaa, hatuzungumzi na mawahabi. Mfano huo. Sasa sisi tuna tayari sisi wenyewe tumeshaingiziwa kitu kwamba la, kumbe sisi ndio Ahlu Sunna wal Jamaa, wale sio Ahlu Sunna wal Jamaa. Lakini huyo muulize, kwa mfano akiwa yeye ndio madhhabu ya Imam Shafi, muulize Imam Ahmad bin Hanbal ni katika Ahlu Sunna wal Jamaa au vipi? Asema yeye imamu wetu huyo, katika maimamu wetu. Wafuasi wake nao vipi? Kwa sababu hao wanaitwa mawahabi ima watakuwa ni wafuasi wa madhhabu, kwa sababu hao mawahabi wako madhehebu yote. Hakuna kwa tafsiri hiyo ya uwahabi wako kwenye madhehebu yote. Kwa tafsiri ya masufi wako kwenye madhehebu yote. Kila dhehebu wa watu wapo. Kwa maana ya tafsiri, kwa maana sufi ni mtu anayefanya 1 2 3, wapo kwenye madhehebu yote. Sasa kumbe sote sisi ni Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini kama binadamu kuna watu tuna makosa. Kuna makosa ya kawaida ambayo hayatutoi kwenye misingi na kuna makosa makubwa yanayotutoa kwenye misingi. Tushughulikiane kwenye haya makosa, tuambiane kwa undugu, kwa uwazi na kwa ukweli na kwa kuitafuta haki. Mimi naomba niishie hapa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ayajalie haya tuliyosema katika mizani za amali zetu njema, atusamehe pale tulipokosea na pale tulipopatia, basi Allah tupe nguvu ya kuweza kupafanyia kazi. Birahmatika arhamar rahimin, wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika.
Maswali yanaruhusiwa ndani ya mada.
Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani, mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.